Tunaenda kwa wale sasa waliotambulishwa na wakapata nafasi kucheza mchezo huu kwa mara ya kwanza. Wananchi walikuwa wanatamani kuwaona. Skudu alichukua show Makudubela wakati wa utambulisho na watu walitegemea makubwa, lakini kuna mwamba alikuwa amechomekea anamsubiri Skudu, anamwambia Skudu, wewe fanya vitu vyako hivyo.
Makudubela.
Kuna mwamba alikuwa amechomekea.
Amechomekea tu, hana mambo mengi. Akamwambia Skudu, fanya mambo yako, lakini mimi nitakuonyesha kile ambacho wanayanga wamefanya, ni wamenitafuta, wameweka mzigo kwenye akaunti, wamenipa makaratasi nimesaini.
Ehe. Ehe.
Huyu anaitwa Maxi Nzengeli.
Nzegelio.
Maxi Nzengeli pia
Ehe.
Ah, bwana we.
Huyu bwana anachonifurahisha kwanza, hana mambo mengi uwanjani, anacheza simple football.
Ehe.
Mimi kwa wachezaji wa aina hiyo huwa nawazimia sana, na ndio maana katika wachezaji ambao nawapenda zaidi Yanga ni Aucho. Fanya ufanyavyo, lakini mimi Aucho nikimwona anacheza mpira huwa na enjoy sana. Maxi bwana yeye hakupiga shuti lolote golini, alikuwa hana hizo za kutaka kumlenga kipa kufanya nini, lakini pia hakupiga shuti lolote off target, akatengeneza nafasi tatu. Katika nafasi tatu alizotengeneza Max, moja ikazalisha goli. Na umeona ile pasi, kila mtu alijua offside, lakini angalia timing yake, angalia weight ya pasi ilivyoenda kwa Musonda. Hakupiga kwa nguvu sana wala kidogo sana, ilikuwa ni pasi sahihi na Musonda akaifanyia kazi. Assist ndio hiyo moja, amepiga cross mbili, amepiga pasi 25 zilizofika, na tulikuwa tunamuona kila eneo la uwanja, na yule ndo playmaker sasa. Kwangu mimi yule ndo playmaker na yuko comfortable. Touch ya kwanza anageukia mbele, anaangalia kikosa, anaweza akapiga square, akapiga mbele, akaenda back pass hivyo. Lakini pia aligusa mpira mara 33 Maxi. Dribbles ambazo zilifanikiwa ni 2 na alipoteza mpira mara 3 tu, na alifanyiwa faulo 3.
Oh.
Hizi ni dakika 45 tu. 90 sijui ingekuwaje.
Dakika 45 nasikia habari hiyo.
Yes, 90 sijui ingekuwaje.
Singekuwaje? Ehe.
Lakini sikuenda kwa Maxi peke yake, nikashuka hadi kwa bwana Skudu.
Ndio.
Huyu bwana kasumbua sana watu.
Ah ah. Skudu.
Namba 6 yake imesumbua sana watu.
Jezi namba 6 hiyo Skudu.
Yes.
Ehe.
Skudu bwana alipiga shuti moja ambalo lilenga goli, shuti moja ambalo alikulenga goli, alitengeneza nafasi moja, hakuwa na assist, alipiga cross moja iliyofika na akipiga pasi 20, aligusa mpira mara 25, dribbles 5 ambazo zilikamilika na juggling zilikuwepo za kutosha humo kuinua mashabiki kama kile ambacho watu walikuwa wanategemea.
Ndio.
Alipoteza mpira mara 4, hakufanyiwa faulo hata moja.
amefanya dribble ambazo zote zilikamilika.
5. Yes.
Wow.
Yeah. Nimemgusia Musonda hapa kuvaa viatu vya Mayele.
Ndio.
Yes, angeweza kuweka historia nzuri kwa kuanza na hat-trick mchezo huu, kwa sababu nafasi alizopata Musonda ni 4.
Ndio.
Kama angeziconvert nadhani story ingekuwa nyingine.
Big chance.
Yes.
Okay.
Yes, mpaka half time Yanga walikuwa wanaweza kuongoza goli 3 kirahisi tu. Ukienda kwenye performance ya ujumla sasa, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, shots on target ambazo Yanga walienda kumsalimia golikipa wa Kaizer zilikuwa ni 6. Mashuti 6 on target waliyapeleka, lakini washambuliaji wa Kaizer walipiga mashuti mawili tu. Mashuti 8 ambayo hayakulenga goli kutoka kwa Yanga yalipigwa, lakini mashuti mawili pia. Kwa hiyo mashuti 4 dhidi ya mashuti 14.
Mashuti 4 dhidi ya mashuti 14. Nainoti.
Yes, kwa hiyo Yanga walikuwa wako nyumbani na walikuwa wanaenda kufanya attempts mbalimbali. Nafasi ambazo Yanga walitengeneza nafasi 7, lakini nafasi kubwa 4 Yanga walizipoteza, wakati nafasi 3 wakizitengeneza Kaizer, nafasi 1 wakiipoteza. Lakini kwenye umiliki wa mpira Yanga tushazoea misimu hii miwili ya Profesa Nabi alitengeneza kitu ambacho kimeshaingia kwa wachezaji wa Yanga, kupiga pasi kwao sio issue tena, kumiliki mpira sio issue.
Pasi yale. So issue.
Pasi 620 zilipigwa dhidi ya pasi 410, lakini wote wakipoteza pasi 44 Yanga, pasi 42 Simba. I'm sorry, Kaizer.
Kaiser.
Jamani, hii Simba inatokea wapi bwana?
Kaizer bwana. Umewakumbuka Simba? Simba wanajiandaa bwana na Simba Day bwana wewe mbona una bwana na
Inatokea wapi hii Simba jamani? Lakini cross Yanga walipiga 15 dhidi ya 6 za Kaizer, na dribbles ambazo za Yanga zilifanikiwa ni 20 dhidi ya 8, na interception Yanga walifanya 17 dhidi ya 13. Hatari ambazo Yanga waliondoa kwenye goli lao ni 5 dhidi ya 11 kwa upande wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga walikuwa kwenye ubora kwenye maeneo mengi sana sana sana. Hata saves pia Yanga walifanya save moja, goalkeeper na alikuwa ni Metacha, wakati goalkeeper wa Kaizer akifanya saves 3.
Sports Arena.